Mambo vipi? Mimi ni Diamond Platnumz, Lama Simba Dangote. Kwanza kabisa, unajua mimi sipendaji kuvipa kipaumbele vitu vya kipuuzi. Yaani sipendaji kujibu upuuzi. Na ndio maana mara nyingi kukiwa kunatokea vitu vingi vya kipuuzi, mimi usikii nikiongea, nakaa kimya tu, naacha. So mwenye akili ataelewa ukweli, asiyekuwa na akili ataelewa ujinga. Lakini nafanya video hii kwa sababu tu ya mashabiki zangu ambao walikuja tarehe 7 Disemba Polo Club pale Nairobi kwenye show yangu, na kwa bahati mbaya hawakuniona nimeperform, na mpaka sasa hivi hawajui ukweli kwa nini mimi sikufanya show, kwa niliondoka. So kila mtu anatake advantage ya hiyo kitu, anakuja na story yake kila mtu. Huyu sijui sijalipwa, huyu sijui nimesusa, huyu sijui nini, vitu vingi. So I do this video maalum kwa mashabiki zangu waliokuja katika show kujua kwa nini sikufanya show. Kwanza kabisa mimi naheshimu sana kazi yangu sana, nawekeza sana kwenye kazi yangu, nafanya kazi kwa bidii na to me mziki siufanyi tu kwa sababu yangu, nafanya kwa heshima ya Afrika Mashariki nzima. Nilipotoka watu wajue kama huku kuna watu ambao wanafanya kazi sana, kuna watu wana uwezo. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiwakilisha vizuri sehemu tofauti tofauti. So nilitakiwa kufanya show tarehe 7 Disemba Nairobi kwenye Furaha Fest, na kama makubaliano yalivyosema tarehe 6 nilifika Nairobi nikiwa super excited na timu yangu nzima. Kuja wenyewe tuna shauku ya kuperform Kenya. Napenda kuperform Kenya kwa sababu Kenya wananipenda sana, na kila nikija kufanya show wananisupport sana, wanajaa, tunaimba, tunacheza, tunafurahi kwa pamoja. Hata show yangu ya mwisho Oktober Fest ilikuwa yani proper sana, it was a history. So nikaja super excited kwenye show, timu yangu nimejiandaa kila kitu. Siku moja before siku ya show, kesho yake nikafika kwenye venue uwanjani kama maelekezo yanavyotakikana. Mapema nimefika pale kufanya show as a headliner. Nimefika pale kwenye venue, toka nafika kwenye venue, nakumbuka nafika pale alikuwa anafanya show Khaligraph. Unajua mimi nikifika kwenye show sipendagi kuingiaga kwenye backstage. Napendaga kukaa kwenye gari tu. Yaani mimi nakaa zangu kwenye gari tu, nasikia raha kukaa kwenye gari. Toka nafika kuna vurugu chini ya stage kule zisizojulikana za sababu gani. Nimekaa kwenye gari ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Mimi nimekaa zangu tu nasubiria muda wangu wa kufanya show mwenyewe, nasema ah, ukimaliza utanistua. Vurugu, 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 hazikauki. Watu wanafanya show. Meneja yangu akamuita organizer. Akamwambia mbona kuna vurugu nyingi? Kwani hujaandaa vitu vyako vizuri? Panga vitu vyako vizuri, ukiweka vurugu kwa sababu inakuwa sio salama kwa msanii wako. Basi akasema nipe dakika 10 tu, kile kitu nitakiweka sawa. Tumekaa, vurugu zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Niko nimekaa upande huko kwenye gari yangu, nikahamisha upande mwingine, nikasema hizi vurugu hizi zisije zikanisogelea mimi bure, je nihamie upande mwingine. Kahamia upande mwingine. Nasubiria muda wangu wa show. Kaa, tumekaa, tumekaa, tumekaa kwa masaa mengi. Meneja yangu akamuita tena organizer. Akamwambia mbona vurugu hazishimaki, vurugu zikahamia tena upande nilokuwepo mimi. Akasema hizi vurugu umeona haziishi? Na msanii mbona hapandi kwenye stage, kuna nini kinaendelea? Msanii anapofika kwenye show anatakiwa akae lisali moja tu, baada ya lisali moja apande kwenye stage. Lakini sasa vishapita masaa 2, msanii amekaa tu na kuna vurugu zinaendelea, na tunaonyesha gari sehemu nyingine, bado vurugu zinakuja huko. Hebu jaribu control situation yenu, sisi ni wageni hapa, hatutaki kuingia kwenye namna ya vitu vyote vya vurugu. Basi tumekaa, okay, mwandaji anasema dakika 10 tu, kile kitu chakasaa dakika 10 tu, na pia msanii atapanda. Haya, tukakaa tena, mida inaenda sasa, kunaelekea kuwa alfajiri, yani alfajiri zako kunafika saa 9, kunatakiwa kwenda asubuhi.
Manager akamwita mwandaaji akamwambia, msanii wangu amefika muda mrefu na amekaa sana, lakini kwa bahati mbaya hata kufika hapa, kwanza tamasha lako kuna vurugu ambazo sijui za nini sasa zitusu. Kicha pili, sasa inafika saa la tatu msanii wangu hapandi kwenye stage. Umeandaje event yako? Kuna taratibu gani ziki Akasema akamwambia inapoendelea msanii itabidi nimuondoshe kwa sababu usalama hamna, na wewe ndio organizer, wewe ndio hapo takiwa upange vitu vyako vizuri. Akasema nipe dakika 10 tu basi atapanda. Haya, okay, subiri na vurugu zitaisha. Dakika 10 zikapitiliza. Sasa tunaenda kuitafuta alfajiri, maana sasa inafika 9 hiyo. Kwa kweli meneja yangu kuweza kuruhusu tena mimi kuendelea kubaki pale, kumwambia organizer kwamba mimi nadhani show yako haujaiandaa vizuri, sababu toka tufike hapa kuna vurugu. Yaani mimi nilikuwa niko pale naona show kila msanii alikuwa anapanda chini kuna vurugu. Mimi mkaza kwenye gari naangalia tu. Kupanda Zuchu kwa kuna vurugu, Rayvanny kwa kuna vurugu, sijui pale kuna kila msanii kwa kuna vurugu tu ambazo mimi sijui za sababu gani. Na sasa management mwandaaji, tukamwambia mwandaaji, kwani event yako umeandaa vipi? Ungeandaa pasipokuwa na sasa vitu vya vurugu na nini, kwa sababu kuna mashabiki na sasa hivi sasa inaenda kwa alfajiri na msanii hawezi kupanda kwenye show alfajiri, watu watakuwa wamechoka. Pia vile watu watakasirikia, wataona kama msanii labda amechelewa kuja kwenye stage, kumbe kafika mapema. Wengine watamuona na dharau, show haitokuwa pia nzuri, kwa sababu sasa msanii atakuwa yani, watu wamechoka, wamekuja muda mrefu, watu wamelipa fedha zao. So watu wanapolipa fedha zao lazima upange muda sawia wa show zinaendaje, nani anafika wapi, ndio mambo yanafanyika hivyo. Basi baada ya yule nadhani hakuweza kutimiza, basi kabidi meneja kuniondosha, kanirudisha hotelini. Niliumia kwa sababu I was so excited kuperform. Unapoambiwa na management kwamba itabidi tukurudishe hotelini, unaumia, but what can you do? Management ashakwambia muda sio, anakwambia mazingira sio mazuri. So sababu kubwa ya mimi kuondoka kuto kufanya show ni tulifika pale mapema tukakalishwa pale takriban masaa 3 pasipo kwenda kwenye stage, na pale kulikuwa kuna vurugu tu ambazo hatujui za sababu gani. So basi tukaondoka, tukaona organizer alijipanga pengine kusema wakati mwingine akiandaa vizuri, inshallah tutakuja. Sasa nimefika hotelini kesho yake, anza kuona story tofauti kabisa. Mmoja msanii anasema sijui nilisusa kufanya show kwa sababu sikutaka yeye sijui atangulie, sijui wengine, yani kwa kuna story nyingi za uongo ambazo kwanza zilinisikitisha sana.